Zaidi ya vijana 250 kutoka eneo wadi ya Chaani kwenye eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wamepata fursa ya kuhamasishwa kuhusu nafasi za ajira nje ya nchi. Akizungumza katika mkutano wa hamasa katika ukumbi wa Chaani, mwakilishi wa wadi hiyo Franklin Makanga amesema kwa sasa zaidi ya vijana 50 wamehitimu kwenda ughaibuni kwa kazi hizo. Aidha, amesema serikali inagharamia shughuli hiyo, huku akisisitiza kwamba wamechukua tahadhari kuhakikisha vijana hao hawapitii madhila wakiwa ughaibuni.
We are creating a platform or an opportunity for our youths kuenda ku take advantage of the global market. Kazi ziko nyingi sana huku nje, kila siku watu wanaajiriwa nchi za nje. Changamoto ambayo imekuwa ni kwamba hakuja kuwa na mwelekeo wa kiserikali hapo nyuma wa kuweza kuwasaidia. So napata wengi wameanguka katika mikono ya fraudsters kama ile ilifanyika Uasin Gishu, but sisi kama Mombasa we are very careful on our approach, na hakuna pesa ya mtu tunachukua. Sisi lengo letu ni to create platform, kama ni processes wafanye wenyewe. Ikifika wakati wa kusafiri, mwenye ako na changamoto tumsaidie asafiri, aje asaidie familia yake bila hata sisi kutupa shilingi.
Kwa upande wake, katibu mkuu katika wizara ya vijana kaunti ya Mombasa, Hamisi Kurichwa, amesema hamasa hizo zitasaidia katika kuwapa vijana kujua ni nini kinachohitajika nje ya nchi. Aidha, amesema hatua hiyo itatoa fursa kubwa ya ajira kwa vijana.
Sasa hii dunia imekuwa kama a small village, na kwa hiyo kuna haja ya sisi kunufaika kutokana na hiyo concept kwamba dunia imekuwa kijiji na vijana wa Kenya wanaweza kufanya kazi katika nchi yoyote. Kwa hiyo kwa sababu nafasi za kazi ni haba, kuna haja ya serikali, kuna haja ya viongozi kuangazia kutafutia vijana kazi nje ya nchi, kwa sababu kwa sasa tunapozungumza Canada, Australia, Qatar, Dubai, kuna nafasi nyingi sana ambazo vijana wanaweza kufanya kazi na kuleta pesa hapa nchini ambayo itajenga nchi.
Mwakilishi wa afisi ya mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi, Madam Phoebe, amewahimiza vijana katika eneo bunge hilo kujitokeza na kuwa tayari kushika mkono, huku akihimiza kusoma kwa bidii.
Hawa youths wanapelekwa driving, wanapelekwa nje kikazi na hachukui hata ndururu. It's empowering them. Now to the youths, ikiwa mnakuwa empowered, you also need to empower yourselves. Go for training. Like now in our office, the area MP's office, we are in top consultation with the Bandari Maritime. Tunataka tupeleke vijana kule, na vijana ni vijana wa Changamwe. Leo tuko Chaani, lakini sisi tunaongea juu ya vijana wa Changamwe.
Ali Vincent, Benvin TV.